Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kinachoangazia mafanikio yaliyopatikana katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Kipindi hiki kimeandaliwa na Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, kitengo cha habari na mawasiliano. Kwanza tupate historia fupi ya chuo hiki. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilianzishwa rasmi mwaka 1984 kwa sheria ya Bunge namba 6 ya mwaka 1984 na kupewa hati ya idhini mwaka 2007 chini ya sheria ya Vyuo Vikuu namba 7 ya mwaka 2005.
Hiki chuo kilianza kama chuo kidogo miaka 1965 kikifundisha tu astashahada za kilimo, lakini ilipofika mwaka 1970, baada ya kuwa kilichokuwa chuo kikuu cha Afrika Mashariki kimevunjika na chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeanza, hiyo iliyokuwa chuo kidogo cha kilimo hapa basi kiliungwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam kama kitivo cha kilimo, baadaye kikapanuka kuwa kitivo cha kilimo pamoja na tiba ya mifugo, yani veterinary. Na ilipofika mwaka 1984, wakati ule serikali yetu ikiongozwa na rais wetu wa awamu ya kwanza hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio serikali ilifanya uamuzi mahususi wa kuanzisha chuo hiki kama chuo mahususi cha kufundisha mambo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi katika nchi yetu. Na hiki chuo, niseme tu kwa ufupi, kati kina sheria iliyokianzisha ambayo ilipitishwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 1984. Chuo hiki kilikuwa kimeitwa Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kilimo, lakini kwa sababu hayati Sokoine ndiye alikuwa waziri mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, ndiye aliyesimamia, na huu ulikuwa mswada wa mwisho aliyousimamia bungeni tarehe hiyo. Na tunavyofahamu, kesho yake wakati akisafiri kurudi Dar es Salaam akapata ajali katika mkoa wa Morogoro na kupoteza maisha. Basi viongozi wa mwanzo wa hiki chuo walimuomba Mheshimiwa Rais kubadilisha jina la hiki chuo, na kwa heshima kubwa sana ya huyu shujaa wa nchi yetu, hiki chuo ndio kikaitwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Ungana na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Raphael Chibunda, ambaye anatueleza mengi ikiwemo changamoto na namna ambavyo anaweza kukabiliana nazo na hatimaye kufikia mafanikio hayo.
Kama nilivyosema pale mwanzo, hiki chuo kilianza kwa kuupgrade kilichokuwa chuo kidogo cha kilimo. Kwa hiyo tulirithi changamoto kubwa sana zilizotokana na udogo wa kile chuo cha mwanzo. Tumekuwa na uhaba mkubwa sana wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, hasa mabweni ya wanafunzi wetu kulala, lakini tumekuwa na uhaba mkubwa sana wa maabara, madarasa au kumbi za mihadhara pamoja na karakana za kufundisha, hasa kwa wanafunzi wetu wanaosoma mambo ya uhandisi. Lakini lingine niseme, tulikuwa na shida kubwa sana hasa kwenye karakana za mafunzo hasa ya wanafunzi wetu wanaosoma uhandisi kilimo. Na kama ambavyo watazamaji watakumbuka kwamba ni chuo chetu peke yake ambacho nchi hii imetupa jukumu la kufundisha wahandisi kilimo katika nchi hii na wahandisi kwa ajili ya umwagiliaji mashamba. Lakini karakana zetu kwa kweli zilikuwa sio za kiwango kinachotarajiwa. Kwa hiyo nitoe shukrani kwamba kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia waliweza kupatia chuo fedha ambazo zimetusaidia kwanza kufanya ukarabati kwenye zile maabara karakana za zamani, lakini tumejenga jengo jipya lenye karakana 4 mpya na tayari tunamalizia ununuzi wa vifaa kwa ajili ya hii maabara na karakana. Zinakwenda kuwa karakana kwa kweli za kisasa. Na nitoe wito kwa wanafunzi, kwa sababu hiki ni kipindi bado tunaendelea na udahili. Wale waliokuwa wanasita kuja kusoma Sokoine hasa mambo yanayohusu uhandisi kilimo, sasa waje, kwa sababu ufundishaji wetu sasa unakwenda kuwa ulioboreka zaidi.
Hizo tu ni baadhi ya changamoto zilizotajwa na makamu mkuu wa chuo. Na sasa tuangazie mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 chini ya utawala wa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Profesa Chibunda anaanza kwa kueleza kwanza ongezeko la mapato kuwa katika kipindi cha mwezi Julai 2016 hadi kufikia mwezi Machi 2019, Chuo kilikusanya zaidi ya shilingi bilioni 54.791 ikiwa ni mapato ya ndani yaliyotokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo ufundishaji, ukodishaji wa majengo na vingine.
Kwenye hii miaka 5 iliyopita, sisi kwanza kama chuo tumeweza kufaulu kuongeza mapato ya chuo baada ya kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya chuo, lakini vile vile kusimamia matumizi, kuhakikisha kwamba matumizi ambayo sio ya lazima tumeyapunguza. Kwa hiyo chuo kimeongeza mapato yake, na kwa maana hiyo tumeongeza vile vile tengeo linalotokana na mapato yetu ya ndani kwenye shughuli za maendeleo ya chuo. Ndio maana unaweza ukaona sasa tuna karabati barabara zetu za ndani. Mfano kwa mwaka uliopita tulitenga zaidi ya shilingi milioni 8 kwa ajili ya ukarabati wa barabara, na hii kazi inafanyika vizuri. Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kuhitimisha hili. Lakini tumefanya vile vile ukarabati wa mabweni, tumefanya ukarabati wa madarasa ambayo yalikuwa yamechakaa, tumeyafanyia ukarabati kwa kutumia fedha zetu wenyewe za ndani.
Chuo hiki kina mpango mkakati wake unaolenga kujitegemea, hivyo kimeanzisha miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa upandaji wa miti katika kijiji cha Ifiga kilichopo Madaba mkoani Ruvuma.
Kwenye hii ya kuongeza mapato, chuo chetu tumefanya uamuzi kupitia baraza la chuo, na hapa nichukue hii nafasi kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa baraza, Jaji Mkuu mstaafu wa nchi hii Mzee Othmani Chande, kwa uamuzi mkubwa wa baraza uliofanya wa kuhimiza management kutafuta mbinu za kuongeza mapato. Na kwa hiyo sisi cha kuanza nacho, kwa sababu chuo chetu ni kizuri kwenye mambo yanayohusu misitu, tumekwenda mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Madaba tukapeleka maombi yetu ya kupewa ardhi, na nishukuru sana uongozi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wilaya ya Madaba kwa kutupa ekari 10,000 katika kijiji cha Ifinga ili tuweze kupanda msitu biashara. Na sasa tunavyoongea hivi tayari tumeshapanda eka 800, na ni matumaini yetu kwamba kwa vile tumeongeza bajeti ya huo mradi katika miaka mitatu minne ijayo taweza kuwa tumefikia lengo letu la kupanda ekari 10,000. Na ni matumaini yetu kwamba huu msitu ukianza kuvunwa utakifanya chuo chetu kiwe kati ya taasisi chache za elimu ya juu ambazo zitakuwa zimeongeza uwezo wake wa kujitegemea.
Profesa Chibunda ameyataja mafanikio makubwa ambayo yameleta mabadiliko katika chuo hiko, tukianza na mradi wa ujenzi wa maabara mtambuka.
Ili jengo kama nilivyosema mwanzo, kwa majengo yaliyo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ndio litakuwa jengo kubwa kabisa, na ndio utakuwa uwekezaji mkubwa kwa mara moja wa serikali toka hiki chuo kimeanza. Kwa hiyo linakwenda kuwa na madarasa 8 makubwa. Madarasa yale yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi kati ya 300 mpaka 350 kwa mara moja. Lakini tunakwenda kuwa na maabara za kisasa za masomo mbalimbali. Ndio maana tunaita maabara mtambuka, kwa sababu ndani ya lile jengo utakuta tuna maabara za kemia, tuna maabara za biokemia, tuna maabara za kompyuta na maabara zingine. Na kila maabara itachukua wanafunzi kati ya 100 mpaka 150. Ndio maana tunazungumzia kwamba kwa mara moja wanafunzi 1000 wanaweza kuwa wamekaa kwenye maabara tu, tuseme maabara ya hili jengo. Lakini labda niongeze ndugu mtangazaji kwamba katika campus yetu ya Solomon Mahlangu iliyo katika eneo la Mazimbu, kule nako tumeweza kujenga maabara nyingine kubwa, ina vyumba 4, na hii ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaosoma walimu wa sayansi. Kwa hiyo na yenyewe ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa mara moja. Tumenunua vifaa vya kisasa kabisa. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kutoa wito kwa wanafunzi na wazazi wa Kitanzania wanaotaka watoto wao wasome walimu wa sayansi na wakawe walimu wazuri. Chuo Kikuu cha Sokoine kimejipambanua. Tunatoa walimu mwaka huu tunakwenda kudahili zaidi ya wanafunzi 1000 katika fani ya walimu, lakini walimu wa sayansi tu. Kwa hiyo wale wanaosoma fizikia, mathematics au hisabati, kilimo chenyewe, kompyuta, biolojia na kemia, tunawakaribisha watumie hii nafasi iliyobaki ya kuomba udahili ili waje wawe wanafunzi wa hiki chuo.
Si maabara hiyo tu, bali pia zipo maabara nyingine ndogo zilizofanyiwa maboresho.
Lakini vile vile ukienda katika ndaki yetu ya tiba ya wanyama au kwenye college yetu ya Veterinary Medicine and Biomedical Sciences, tuna maabara kubwa sana ya kuchakata vinasaba. Hii maabara tumeiongezea uwezo, na kwa kweli niseme katika nchi hii ni kati ya maabara bora kabisa. Na hii maabara sio tu tunafanya mambo ya wanyama, lakini tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya katika vile vile kutatua baadhi ya changamoto katika kutoa huduma ya afya katika nchi hii. Kwa hiyo hii maabara tumenunua vifaa vingi, mfano tuna sequencer ambayo ni third generation, ambayo ni kati ya sequence ambazo ni mpya kabisa na za kisasa katika hii nchi.
Katika masuala ya utafiti, chuo kimeweza kung'ara kwenye uso wa dunia ambapo kina maabara za udongo,
Chuo cha Sokoine cha Kilimo ni chuo tafiti, is a research university. Katika nchi hii hakuna chuo kingine chochote ambacho kuna umahiri na uwezo wa kufanya utafiti kama chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na hii imedhihirishwa mwaka huu ambao tunaenda nao, watu wa Google Scholar walipotoa ripoti yao kuhusu citation index ya vyuo zaidi ya 3,000 duniani. Chuo cha SUA katika Tanzania kilikuwa chuo namba 1 tukiwa na citation index ya 82,000 karibu na 400, na chuo ambavyo kilitufuata kilikuwa chini ya nusu kwa sababu walikuwa nazo 44,000 na vyuo vingine vikafuatia pale. Sasa ili kuendelea sisi kuwa maarufu katika hili eneo, tumefanya maboresho makubwa sana vile vile kwenye maabara zetu zile ambazo ni mahususi kwa ajili ya utafiti. Ukienda kwenye maabara yetu ya udongo, ya sayansi za udongo au soil science, tumewekeza zaidi ya shilingi milioni 400 katika hii kipindi cha miaka 3 kwa ajili ya kununua vifaa vipya, kufanyia ukarabati baadhi ya vifaa vyetu ambavyo vilikuwa vina matatizo, lakini vile vile na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tumepanua uwezo wetu wa kuchakata sampuli za udongo. Tulikuwa tunaweza kuchakata sampuli 400 mpaka labda 500 kwa wiki, lakini sasa hivi tunaweza kuchakata mpaka sampuli 2000. Na hii imetuongezea kuaminiwa zaidi na wateja wetu, hasa wakulima wakubwa, wakulima wa kati, lakini vile vile tunafanya kazi nzuri na wakulima wetu wadogo wa nchi hii.
na kimekuwa kikitumia wanyama hai akiwemo panya ambaye ana uwezo wa kugundua vimelea vya ugonjwa wa tuberculosis TB.
Chuo chetu tumekuwa tunawekeza sana kwenye kutumia wanyama hai kwenye kutambua matatizo mbalimbali katika jamii au katika afya za watu. Watu watakumbuka mradi wetu wa panya ambazo zimefundishwa kugundua mabomu, lakini sasa hivi hizi panya zimefanya kazi nzuri sana, zinatumika katika nchi yetu kwenye zaidi ya hospitali 80 kwenye kugundua vimelea vya kifua kikuu. Na hii imeonyesha kwa kweli, niseme ni mafanikio makubwa, kwa sababu baadhi ya wagonjwa ambao makohozi yao au sampuli zao zinaweza zisitambuliwe kwamba zina vimelea vya TB kwa kutumia mbinu ambazo zinatumika mahospitalini, yani kama kutumia hadubini, lakini hawa panya wameonyesha uwezo mkubwa kwamba wanaweza wao kuzitambua, na kwa hivyo tunarudishia hospitali kwamba hizi waziangalie upya, na kwa kiasi kikubwa panya hao wamekuwa wakifanya vizuri. Na kama ambavyo mtakumbuka kwenye vyombo mbalimbali vya kimataifa, kuna panya ambaye alitoka hapa kwetu anaitwa Magawa, alikuwa Mexico, amefanya kazi nzuri sana mpaka ameweza kupata medali ya dhahabu, ambacho ni kwa mara ya kwanza katika sayansi ya utambuzi wa kutumia wanyama. Ni mbwa tu wamekuwa wakipata hiyo zawadi, lakini mwaka huu ni panya ambaye tumemfundisha sisi wenyewe, na tunashukuru kwamba wafundishaji wa hii teknolojia ni vijana wa Kitanzania ambao ni waajiri wa hiki chuo. Na sasa hivi tunapanua badala tu ya mabomu pamoja na vimelea vya kifua kikuu kama nilivyosema, lakini tumeanza kujielekeza kwenye nyara zingine za taifa kama meno ya tembo, meno ya faru, lakini miti ambayo inatishiwa na kutoweka kama mipingo, kwa sababu hii ni vitu ambavyo vinaibiwa na watu wanavificha kuvivusha nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo hawa panya wanaenda kutoa msaada kwenye hilo eneo.
Mbali na maabara hizo, lakini chuo cha SUA kinatambulika kuwa na hospitali pekee hapa nchini ya rufaa ya wanyama.
Sisi tuna hospitali za aina mbili. Labda nizungumzie kwanza kwamba kwa sababu upande wa mafunzo sisi ndio chuo kikuu pekee katika nchi hii tunaozalisha madaktari wa mifugo, yani veterinary doctors. Sasa ili uzalishe daktari wa mifugo ambaye kweli ni mbobezi na ni mahiri, lazima muwe na hospitali ya wanyama ya mafunzo. Na kwa bahati nzuri katika hii nchi ni chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo peke yake ambao tuna hospitali ya rufaa ya wanyama. Yaani ya kwetu sio kliniki, sio hospitali ya kawaida, ya kwetu ni ya rufaa. Changamoto zote zinazohusu tiba ya mifugo katika nchi yetu huwa wakishafika mahala kwamba hawawezi, wanaleta katika chuo kikuu chetu. Sasa niseme na hiyo hospitali yetu ilikuwa kidogo imeanza kudhoofika, baadhi ya vifaa muhimu vilikuwa vimeharibika, lakini kwa sasa kwanza tulitenga fedha milioni zaidi ya 100 kutoka mapato ya ndani tukalifanyia jengo lile ukarabati mkubwa, lakini tumenunua vifaa, mfano x-ray yetu tulikuwa nayo ilikuwa ya kizamani ya manyo, sasa hivi tumenunua digital x-ray, ni nzuri sana. Lakini vile vile vifaa kama ultrasound, kwa sababu katika utibabu wa wanyama hautofautiani na utibabu upande wa watu. Kuna matatizo ya kiafya ambayo inabidi uwe na ultrasound ili uweze kufanya imaging, uweze kujua kilicho ndani.
Kwa hiyo tumenunua mashine mpya kabisa, lakini vile vile tumenunua vifaa vya kutakasa vifaa vyetu kwa ajili ya kufanyia operations. Tulikuwa na autoclave ambazo zilikuwa zimeshaharibika, hizi tumenunua mpya na vitu vingine ambavyo vinaendana na huo utibabu. Kwa hiyo ni hospitali yetu ya upande mmoja na imeendelea kutoa huduma nzuri sana, na nichukue hii nafasi kuwakaribisha wafugaji wote wa wanyama wadogo, mfano wanaofuga mbwa, wanaofuga paka, lakini hata wanaofuga ng'ombe na farasi, kwamba panapokuwa na changamoto ya kiafya kwa hao wanyama, basi wasisumbuke, wajue hospitali ya rufaa iko Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, iko wazi siku zote mpaka siku ya Jumamosi tunakuwa wazi nusu siku. Kwa hiyo wanaweza kuja wakapata hii huduma.
Maboresho ya miundombinu yamechangia kuongeza udahili wa wanafunzi kutoka wanafunzi 9165 mwaka wa masomo 2015-2016 hadi kufikia 13,199 mwaka wa masomo 2019-2020. Aidha, pia kutoka wataalamu 13,178 waliohitimu katika programu mbalimbali.
Kutokana na haya maboresho makubwa ambayo tumefanya katika kipindi hiki, tumeweza kuongeza idadi ya wanafunzi tunaowadahili. Miaka mitatu tuliyopita chuo chetu kilikuwa kinadahili wanafunzi 9,000 tu, lakini udahili wetu tuliofanya mwaka jana tumefikia wanafunzi 13,000. Kwa hiyo tumeweza kuongeza zaidi ya wanafunzi 4,000 ambao tunadahili. Na mwaka huu ni matumaini yetu kwamba tutaongeza udahili huu mpaka kufikia wanafunzi 7,000 kwa sababu ya majengo ambayo yanakwenda kukamilika. Na nizungumzie jengo kubwa ambalo serikali imetuwezesha kutupa fedha bilioni 9, na sisi kutokana na mapato yetu ya ndani tumeongeza bilioni 2.5. Kwa hiyo tunazungumzia jengo karibu la bilioni 12 ambalo tumejenga, lina maabara kubwa 8. Hizi maabara zitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi karibu 1,000 kwa mara moja, lakini na madarasa makubwa 8 vile vile ambayo yana uwezo wa kuchukua wanafunzi 2,000. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza sitting capacity katika hiki chuo ya wanafunzi 3,000 na ambayo tunakwenda kuanza kutumia hili jengo katika mwaka wa masomo unaokuja, yani 2020-2021. Kwa hiyo hii itakiongezea chuo hiki nafasi ya wanafunzi na tutatoa nafasi zaidi na fursa kwa wanafunzi wa Kitanzania ambao wangependa kuja kujiunga na chuo cha Sokoine cha Kilimo.
Katika kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira, chuo kimeamua kuanza kufundisha kozi ya ujasiriamali kwa vitendo, ambapo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kimejenga vitalu nyumba kwa ajili ya kilimo biashara. Mbali na vitalu nyumba, pia chuo hicho kina mashamba darasa ambayo yamelenga zaidi kufundishia wanafunzi hususan mazao ya kimkakati.
Huko nyuma chuo chetu kilijulikana kwa kuwa na mashamba mazuri kwa ajili ya kufundishia, lakini na uzalishaji ambao ulikuwa unaongeza kipato cha chuo. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali, mashamba hayo kwa kweli yalizidi kudhoofika na ikafika kipindi yakawa dhaifu sana. Lakini katika hii kipindi cha utawala wa serikali ya awamu ya 5 na kwa mwitikio wa management ya hiki chuo, kwa kuona mwelekeo wa serikali uko kunaenda, tumefanya maboresho makubwa sana ya haya mashamba. Sasa hivi tumeanzisha shamba ambalo ni mahususi kwa ajili ya mafunzo, na katika hili shamba tumehakikisha kwamba mazao yote ya kimkakati ya nchi yetu yanapatikana kwenye hili shamba, ili wanafunzi wetu waweze kupata fursa sio tu ya kuona na kujifunza, lakini vile vile tumewapa fursa ya wanafunzi kushiriki katika uboreshaji wa haya mafunzo. Kwa hiyo sasa hivi kwa mtu ambaye anaweza akatembelea chuo chetu na alikuwa amewahi kutembelea hiki chuo miaka 3 au 4 iliyopita, ataona mabadiliko makubwa sana. Mashamba yetu yameboreka na wanafunzi wetu tena sio watazamaji wa kwenda kufanywa demonstration, lakini wanashiriki moja kwa moja katika uboreshaji wa haya mashamba, na hii imeinua sana kiwango cha ubora wa wanafunzi wetu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba graduate sasa wapya wa SUA hawa wanakwenda kuwa na mchango mkubwa sana katika kuboresha uchumi wa nchi yetu.
Katika kuhakikisha chuo kinakidhi matakwa ya serikali ya kuleta maendeleo kwa wananchi, chuo cha SUA kimepanua wigo na kuanzisha kampas nyingine mkoani Katavi ijulikanayo kama Mizengo Pinda.
Chuo kwenye kupanua huduma yetu, kwa sababu chuo hiki kwa miaka mingi kwa kweli kilikuwa kiko Morogoro. Tuna campus mbili kuu hapa, hii ya Solomon Mahlangu ambayo iko Mazimbu na hii campus kuu ambayo sasa hivi kupitia baraza la chuo imepewa jina jipya. Baada ya kuita tu ni main campus, sasa hivi tunaita campus ya Edward Moringe. Kwa hiyo tulikuwa na hizi campus mbili tu, lakini katika hiki kipindi cha utawala wa awamu ya 5 chuo chetu kimejipanua. Mwaka huu tunakwenda kuanza mafunzo kwenye campus yetu mpya kabisa katika mkoa wa Katavi, iko katika wilaya ya Mlele.
Na yenyewe baraza letu la chuo shukuru liliridhia, inaitwa campus ya Mizengo Pinda. Tumeshapeleka walimu, nishukuru serikali kwa kutupa kibali cha kuajiri walimu 16, tukaajiri na wafanyakazi wengine waendeshaji 7. Lakini kwa kutumia mapato ya ndani tumehamisha baadhi ya wafanyakazi wetu waliokuwa kwenye campus zetu hizi mbili ili tuweze kuimarisha campus ya Mizengo Pinda, na ambako katika mwaka huu wa academic unaokwenda kuanza, yani 2020-2021, tunakwenda kuanza kufundisha programu tatu. Programu ya kwanza tumepeleka kule ni programu inayohusu ni Bee Resource Management, yani inahusu nyuki na mazao ya nyuki, na hii tunadhani ya muhimu sana katika huo ukanda wa Katavi, Tabora, Kigoma na Rukwa, kwa sababu ni maeneo ambayo kwa kweli ni wafugaji wakubwa wa nyuki. Lakini vile vile kwa kutambua uwepo wa mbuga yetu ya taifa, yani Katavi National Park, ambayo chuo chetu campus yetu iko tu kilomita 8 kutoka kwenye lango kuu, tulikuja kugundua katika ule ukanda vijana wanaotumika kusindikiza na kuelekeza watalii kwa sehemu kubwa walikuwa wanatoka kanda ya kaskazini ya nchi yetu, yani Arusha na Kilimanjaro. Kwa hiyo tukadhani vizuri tuwapelekee fursa vijana wa Kitanzania ambao wako katika mikoa hiyo niliyoitaja. Kwa hiyo tumepeleka certificate itakuwa ya mwaka mmoja, lakini yenyewe inakwenda kufundisha uongozaji wa watalii na wale utalii wa kuwinda, yani tour guide and hunting operations certificate. Na mimi nishukuru ni udahili unavyoendelea, naona mwitikio ni mkubwa na tunadhani itakwenda kutatua tatizo la ajira katika ule ukanda. Lakini mwisho tumepeleka diploma ya kilimo, yani diploma in crop production, na hii ni kwa kutambua kwamba ule ukanda ni ukanda ambao wa kimkakati katika suala la kilimo. Sasa hivi unapokuwa katika mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, Tabora na Kigoma, shughuli za kilimo zimeenda juu sana, wanalima mpunga, wanalima mahindi, na tunadhani vizuri basi na sisi tuimarishe ufundishaji pale, lakini vile tutoe huduma ya ugani kwa wakulima. Ni matumaini yetu kwamba mwaka kesho, mategemeo yetu kwamba tutapeleka diploma nyingine in livestock ambayo itakwenda kusaidia kufundisha wataalamu watakaosaidia kwenye sekta yetu ya ufugaji. Lakini baadaye tutakwenda kuweka vile vile sekta ya uvuvi, kwa sababu lile eneo vile vile ni maarufu, liko karibu sana na ziwa Tanganyika. Tungependa tuwe na wataalamu ambao watatosheleza mahitaji ya wananchi. Lakini niongeze kwenye kujipanua, vile vile tumeenda kufungua campus yetu nyingine ndogo katika mkoa wa Ruvuma. Tuko katika wilaya ya Tunduru, ambako napo nishukuru sana uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru, walitupatia majengo yaliyokuwa pale na sasa tumefungua pale kituo. Kwa kuanzia tunatoa hapo mafunzo ya muda mfupi mfupi hasa yanayohusu kilimo, kilimo cha korosho na mafunzo ya ujasiriamali kwa ajili ya wananchi wa eneo lile, hasa akina mama na vijana waweze kujifunza ujasiriamali. Tunafahamu lile eneo ni zuri sana, wanashughulika kwenye vile vile uchimbaji wa madini na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumekwenda kufungua hiyo na mpango wetu kwamba siku za mbele tutaanzisha program za kawaida vile vile katika hiyo campus.
Profesa Chibunda amemshukuru Rais wa awamu ya 5 Daktari John Pombe Magufuli kwa kukipatia chuo hicho matrekta 7 pamoja na usafiri wa wanafunzi.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunakumbuka kwamba tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2017 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alitupa heshima kubwa sana sisi kama chuo kwa kuja kutembelea chuo hiki. Na alipokuja, kati ya mambo tuliyomueleza ambayo kwa kweli alikuwa yanakwaza ufundishaji wetu ni upungufu wa zana za kufundishia, hasa kama nilivyosema mwanzo kwenye idara yetu ya sayansi ya uhandisi kilimo. Na tukatoa kilio kwamba kwa kweli tunahitaji matrekta ya kutosha ili wanafunzi wetu, kwa sababu tumepanua ile intake, yani wanafunzi tunao wadahili idadi yao imeongezeka. Tulikuwa na matrekta 7 na kati ya 7 karibu 4 yalikuwa ni mabovu, yako nje ya uwezo kabisa wa kuyafanyia ukarabati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaguswa na kweli akatamka kutupa matrekta 10 mapya. Na mimi nishukuru kwamba haya matrekta tulikabidhiwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bwana James Doto, na haya matrekta kweli yamefanya mageuzi makubwa katika ufundishaji wetu, lakini vile vile yametupa uwezo sisi kama chuo kufundisha uendeshaji lakini matumizi bora ya matrekta na zana zingine za kilimo kwenye kilimo kwa wananchi wengine. Kwa hiyo sasa hivi hayo matrekta pale yalipo sio tu yanasaidia kwenye kulima na kupanua mashamba ya chuo, kwenye kufundisha wanafunzi wetu, lakini na wananchi wengine wanatoka mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, wanakuja hapa kujifunza jinsi nzuri ya kutumia vifaa kama matrekta katika upanuzi wa kilimo katika nchi yetu.
Ni nini matarajio ya chuo hicho? Makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda anatujibu hapa.
Mimi matarajio yangu kwanza, kutokana na mpango mkakati wa chuo chetu, lengo letu ni kukiposition hiki chuo kiwe kweli ni center of excellence katika maeneo tunayofundisha na sio center of excellence ya maneno. Hapa tuna msemo ambao kila siku ninautumia wakati tunapokuwa tunafanya mikutano yetu ya ndani kwamba sisi kama Watanzania, lakini sisi kama viongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na wafanyakazi, tunahitaji tuondokane na maigizo. Na hili tumelionyesha kwa vitendo kama ambavyo nimesema maboresho makubwa ambayo tumeyafanya. Lakini tunakwenda chuo chetu kukiimarisha zaidi kwenye mafunzo ili wanafunzi wetu wanaotoka katika hiki chuo basi waweze kwenda kuwa kama wanaajirika wawe wafanyakazi bora, lakini kama wakwenda kujiajiri basi wajiajiri kwa ufanisi. Na niseme tumefanya mabadiliko mengine makubwa sana kwenye mitaala yetu. Tumeanzisha mitaala mpya. Mfano mmojawapo wa mtaala mpya tulioanzisha ambao mimi na wenzangu tunaamini kwamba unakwenda kutatua tatizo la msingi kwenye uendeshaji wa kilimo nchi hii ni uanzishwaji wa degree mpya ambayo inaitwa Agriculture Investment and Banking. Kwa sababu serikali na hasa serikali ya awamu ya tano imeweka msukumo mkubwa kwa mabenki kwamba yaongeze ukopeshaji katika sekta ya kilimo, na mabenki mengine yameitikia, lakini serikali imefanya uamuzi mkubwa wa kuanzisha benki ya kilimo mahususi. Lakini sisi kama wataalamu wa kilimo tukaangalia kuna tatizo kwamba watu wanaotaka kwenda wakope fedha wawekeze kwenye kilimo, wataalamu wanaoweza kuwashauri vizuri, ambao wataalamu hao wanakifahamu kilimo lakini wanafahamu na benki zinazofanya kazi. Hili tunadhani kulikuwa na ombwe. Kwa ndio maana tumeanzisha hii program mpya ambayo nadhani inakwenda kuziba hilo ombwe na kuongezea ujasiri kwa wale ambao wanakwenda kwa wajasiriamali kwenye sekta ya kilimo.
Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kutoka kitengo cha habari na mawasiliano Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, tunakushukuru sana. Asante.